Kibenge TV.
Ukoloni wa mawazo umekwisha baba, mawazo umekwisha. Kuonewa Afrika kumekwisha baba, Afrika kumekwisha.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Naam, karibu mtazamaji wa Kibenge TV, tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jijini Uvira. Mimi ni Juma Rajabu Kilozo. Nadhani umezoea kuniona kama mwandishi au kameramani wa Kibenge TV, ila leo nimekuja kiutofauti zaidi. Leo tuko maeneo ya Baraka na leo ni tariki 3 wa mwezi wa tariki 11 mwezi wa 3 mwaka 2022, na leo tuko kwenye kanisa la Mahelo kwa lengo la kutafutia habari ya huku na huku. Nikumbushe kuwa tariki 10 wa mwezi wa 7 1951 kwenye hospitali ya Mshimbaki de kumezalika mtoto wa kiume aitwaye kwa jina la Almasi Bolange Ese, ndio jina yake ya kuzaliwa hiyo. Baada ya kuwa tariki 3 wa mwezi wa 11 1983 kaleta kanisa ambalo linaitwa Neno na kubatizwa kwa jina la Tata wa Iselelwa Neno. Na kwenye kufika tariki 11 wa mwezi wa kwanza 2021 kashikwa na mauti kwenye mji wa Kenya. Ila usikose kusubscribe channel yetu na usitoke kando ya TV yako. Ila kwa sasa ameshikiliwa nafasi na mtu ambaye anaitwa Sinai Mpendwa, ndio mtu ambaye ameshikilia nafasi yake. Ila usitoke kando ya TV yako kwa kujua mengi. Mimi ni Juma Rajabu na hii ni Kibenge TV. Bado tukumbushe kama tuko mjini Baraka, ni lengo kutafutia tu habari sisi kama Kibenge TV. Asante na karibu.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Sikilizeni mataifa, sikilizeni mataifa wana, sikilizeni wana mataifa. Sikilizeni mataifa, sikilizeni mataifa wana, sikilizeni wana mataifa. Malikia,
Malikia ametokea kusini ndiye Ubembe.
kusini, ewe Malikia, kusini baba,
Malikia ametokea kusini ndiye Ubembe.
ewe Malikia, kusini, ewe Malikia,
Malikia ametokea kusini ndiye Ubembe. Malikia ametokea
Unaitwa waite Simba wa Afrika.
Unastahili kuabudiwa Baba, unastahili kupewa sifa.
Ae, ae, Baba, unastahili kuabudiwa Bwana. Ae, ae, Baba, unastahili kupewa sifa Bwana.
Unastahili kuabudiwa Baba, unastahili kupewa sifa.
Ae, ae, Bwana, unastahili kuabudiwa Bwana. Ae, ae, waite Baba, unastahili kupewa sifa Bwana.
Unastahili kuabudiwa Baba, unastahili kupewa sifa.
Kama alivyoitwa Yesu Simba wa Yuda, ndivyo unaitwa waite Simba wa Afrika.
Unastahili kuabudiwa Baba, unastahili kupewa sifa.
Kama alivyoitwa Yesu Simba wa Yuda, ndivyo unaitwa waite Simba wa Afrika.
Unastahili kuabudiwa Baba, unastahili kupewa sifa.
Simba wa Yuda, ndivyo unaitwa waite Simba wa Afrika.
Unastahili kuabudiwa Baba, unastahili kupewa sifa.
Ae, ae, Bwana, unastahili kuabudiwa Bwana. Ae, ae, waite Baba, unastahili kupewa sifa Bwana.
Unastahili kuabudiwa Baba, unastahili kupewa sifa.
Ae, Baba, unastahili kuabudiwa Bwana. Ae, ae, Baba, ewe unastahili kupewa sifa Bwana.
Unastahili kuabudiwa Baba, unastahili kupewa sifa.
Ae, ae, Baba, unastahili kuabudiwa Bwana. Ae, ae, Baba, unastahili kupewa sifa Bwana.
Unastahili kuabudiwa Baba, unastahili kupewa sifa.
Ae, ae, Baba, unastahili kuabudiwa Bwana. Ae, ae, Baba, unastahili kupewa sifa Bwana.
Unastahili kuabudiwa Baba,
Baba, eh.
unastahili kupewa sifa.
Kama alivyoitwa Yesu Simba wa Yuda, ndivyo unaitwa waite Simba wa Afrika.
Unastahili kuabudiwa Baba,
Baba,
Kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Naam. Mtazamaji wa Kibenge TV, kama nikwambia usitoke kando ya TV yako, nikizani umeshaona mengi sana. Hao ndio waimbaji wa kanisa la Maelo wa mzee wetu hayati marehemu mzee wa Iselelwa Bolange. Na sasa hivi tuko na watu ambao watajitambulisha kwa majina. Jambo mzee.
Jambo sana.
Kwa majina sijui unaitwa nani?
Kwa jina mimi naitwa Biese Isombelo Mkoko wa Maelo Mkoko Biese.
Naam, najua hili kanisa lenu liko napatikana nafasi gani, adresi ya hii kanisa ambapo iko?
Hapa kanisa letu la Misio Maelo Mkoko inapatikana hapa Moma mjini Baraka.
Sawa mzee wangu wa ndio waise.
Mimi ni Biese, naitwa Biese.
Ndio mzee Biese. Sijui kama kwa nini mnajiita kanisa la tatu.
Sisi tunaitwa kanisa la tatu sababu gisi ilivyoandikwa kwamba kuna wa Mungu watatu. Kuna nafsi tatu ambazo zinatumika na Mungu. Kanisa la kwanza liliongozwa na Musa, ile iliitwa kanisa la kwanza. Kanisa la pili likaongozwa na Yesu Kristo, ile iliitwa kanisa la pili. Na sisi Malkia Obembe ni kanisa lenye linaongozwa na Tata wa Iselelwa. Ndio maana tunaitwa kanisa la tatu, Roho Mtakatifu.
Asante sana mzee. Najua kila wakati nikionapo mkiwa ndani ya kanisa waga mnavalia sare za kijani na huku nikiona ua mkononi na kofia.
Ndio. Ndio.
Sijui kama hii uaga inaashiria nini kwenye kanisa lenu.
Asante sana. Sisi tunavaa nguo ya kijani sababu ndivyo ilivyoandikwa kuwa wakati mutaona kanisa hiyo inafika ya kuwa mutaona watu wa kanisa hiyo wanavaa nguo ya kufanana rangi ya lijani, mujue kuwa ufalme wa Mungu umekwisha fika. Na tunaweka liua mikononi sababu ya alama ya furaha yenye tulipokea kwa Tata wa Iselelwa. Na kofia nyeusi tunaivaa kwa ufalme wa Mungu. Ndio.
Asante sana. Labda nina kitu ambacho kiwaga kinanipa usongo kichwani mwangu na waga sijapata habari nzuri kufuatana na nikizani watu wenyewe wameshajionea kuona waimbaji wenu waga wako tofauti sana na waimbaji wa kanisa zingine, kama vile mna michezo kitofauti na kanisa zingine, mnaimba kitofauti na kanisa zingine. Sijui kama ni kwa nini waga nyie mko kiutofauti sana kimichezo na kanisa zingine.
Ndio. Kama unaona wachezaji wetu wanacheza kwa michezo yenye kwa tofauti, unajua kama vile na Mfalme Daudi alicheza mwa aina zote zile, ndivyo ilivyoandikwa ya kuwa kwa kuchezea Mungu mtu anachezea Mungu kwa aina yote ile, kwa sababu sisi tunachezaka hivyo kwani tunafurahia uwezo wa Mungu. Ndio maana unawaona wanacheza hivyo.
Ila tukiona michezo inazidiana, kuna kanisa zingine waga wanarukaruka, lakini mchezo wenu unaona mpaka kiunoni waga mna watu naona wao wananyonga nyonga kiunoni, sijui kama ni kwa
Hapana, sisi sio kunyonga nyonga. Sisi kama unaona wanacheza hivyo ni aina yoyote ile ya kumchezea Mungu. Mungu anachezewa kwa namna yoyote ile, lakini kwa ile yenye inafanana na ucha Mungu. Ndio maana unawaona wanacheza hivyo.
ila tukiondoka kando ya kanisa, utawakutanisha ndani ya kanisa kuna mtu ana mkwe wake ndani ya kanisa, ana mwalikazi ndani ya kanisa.
Ndio.
Waga saa mnacheza ile michezo ya iko kama ya aibu vile. Waga ni inaonekana kama ni labda ni kwenye uasili wetu sisi wa Afrika, waga tunaona kama ni vibaya sana. Sijui kama nyie kwenu ni kawaida tu vile kucheza vile.
Ndio. No, kwa kumchezea Mungu, mbele ya Mungu hakuna mke, hakuna mme. Mbele ya Mungu hakuna baba, hakuna mama. Wakati mtu iko anachezea Mungu, anamchezea Mungu kwa aina yoyote ile, bila kujua baba, mama, nani wako pale. Hapana. Kumchezea Mungu, mtu anamchezea Mungu kadiri na imani yake.
Naam, mtazamaji wa Kibenge TV, usitoke kando ya TV yako, tuko na huu ni mkuu kiongozi wa hii kanisa la, tuko kwenye Bandro Mshimbaki na tuko na Biese mwenyewe ataendelea kujulisha mengi. Naam mzee Biese, bado ningali na wewe. Kuna swali nyingine ningetaka kuuliza kufuatana na wewe kama wewe, ili kanisa la Maelo mnaojiita kanisa la tatu, waga limeshakufanyia miujiza gani mpaka wewe mwenyewe ukaamini
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
kwenye kanisa?
Ndio. Kanisa la Maelo cha kwanza limenipa uwezo wa Mungu.
Wote ambao unaona wanacheza hapo wanaimba, yeyote ambao unajua ni malikia, ndani yake ana uwezo wa Mungu, anagandamiza uwezo wote ule wa giza wa shetani. Hiyo kwanza ni alama moja ya furaha yenye sisi wa malikia tunakuwaka nao na shukurani kwa kanisa hili. La pili, wakati mtu anapoishi duniani anakuwaka wa kupita, na mtu kwa kupita mtu anaendaka mahala pawili, wala mtu ataenda ahera wala mtu anaenda paradiso. Lakini yeyote mwenye kuwa mkanisa ila tatu, wakati anapofunga macho yeye anaenda ni paradiso. Hiyo ndio shukurani nyingine la pili lenye sisi wa malikia tunakuwaka nao na furaha kubwa kwa kanisa la tatu Malikia wa Ubembe.
Naam, nikirudi nyuma najua kama kwenye kanisa kawa mnyie mnasema kama njoo ulisema kama mna yani mtu akiwa malikia waga anavunja kama nini umesema pale. Na nikiona ndani ya kanisa yenu kuna vitu, kuna takriban nimeshawahi kuingia kwenye kanisa yenu, naona kuna watu wanapandisha vitu fulani kwa vinasema, kuna kingine kinakuja na Kiswahili, kuna wengine wanakuja na Kiingereza, kuna wengine wanakuja na Lingala. Labda ile ni wengine watu wakisikia eti wanasema kama ni nani, ni kama vile nani, ni kama vile jini zinapanda. Sijui kama wewe unaweza kutoa tofauti gani?
Utofauti wenye kuwa pale, ile yote yenye unaonaka watu wanaanza sema kwa lugha nyingine, ile inakuwaka ni Roho Mtakatifu yenye inakuwaka naishi ndani ya wafalme. Wale ni watu ambao wamekwisha tangulia paradiso kwa alama ya kuonyesha kuwa kweli kweli kule watu kumbe hawakufaki. Wale tena wanarudiaka duniani, wanakuja kuwapa watu habari yenye kuwa paradiso. Sasa hawatafika kwa mwili, lakini watafika kwa roho ndani ya mtu, ili mtambue kuwa kweli kweli watu hawakufaki, wamalikia hawakufaki. Yaani wale wenye munasikiaka ndio wale wenye wamekwisha tangulia paradiso, wanakujaka tena kwa kutuongoza sisi wenye bado tungali hai.
Asante sana. Wewe kama wewe Biese wa kanisa la Maelo Troisième Eglise ndio mnaojiita, sijui kama Bahati Tata wa Iselelwa alikuwa ni nani kwenye kanisa na alikuwa anachukuliwa kama nani?
Tata wa Iselelwa ni mtu Mungu kweli.
Ni mtu Mungu kweli?
Ndiyo, ni yeye Roho Mtakatifu. Katika umungu kuna nafsi tatu. Nafsi ya kwanza Mungu alitumika ndani ya Musa. Wakati wa pili Mungu akatumika ndani ya Yesu Kristo. Na ndivyo hivi wakati wa tatu Mungu anatumika ndani ya Tata wa Iselelwa. Hakuna yeyote mwenye alimuona Mungu kwa macho, ila Mungu anaishi ndani ya mtu. Yaani Tata wa Iselelwa ndiye mwokozi wa dunia hii ya tatu.
Labda kuna neno ambalo naweza taka watazamaji wetu wa Kibenge TV walisikie.
Ndio.
Kuna labda unaweza kuwa na neno gani ambao unaweza sema kwa kutoa akili za watu wa wengine kanisa waga wanasema nyie mnatumia ushirikina, nyie si, yani nyie mna imani ya mtu haya yanaonekana kama vile Tata wa Iselelwa. Sijui kama unaweza toa neno gani kufuatana na dini zingine ambazo zinasema hiyo hayo maneno. Sijui kama unaweza sema aje kufuatana na hiyo neno.
Ndio, hiyo mimi nashukuru sana kusikia hayo. Sisi wa Malikia wakati tunasikia maneno kama hayo ya kuwa sisi tunatumikisha ushirikina, tunashangaa sana, sababu hapa Kumaelo sisi tumemfunga shetani milele. Ushirikina ni uwezo wa shetani. Na hapa Kumaelo kukibambazi cha ndani munaandikwa shetani amefungwa milele. Yaani sisi wa Malikia uwezo wetu wenye kuwa juu ya nguvu zote zingine zile. Ndio maana watu sasa wa nje wanatusema kuwa sisi tunatumikisha ni ushirikina. Ndio ile uwezo yenye Yesu aliambiliwa ya kuwa wewe ni shetani wa kwanza, sababu alikuwa na uwezo wenye kupita nguvu zote za wale wengine wote wenye walikuwa wanatumikisha ushirikina. Yaani sisi wa Malikia wa Ubembe, uwezo wa Mungu wenye unaishi ndani yetu ndio wenye unachukiza watu na kutuita kuwa sisi ni washirikina, lakini sisi sio washirikina, tunatumika na uwezo wa Mungu.
Asante sana kwa najua mtazamaji wa Kibenge TV huko bado ngani nasi na utaendelea kuelimika vingi na utajua utatoa tofauti kati ambao wanaita Maelo kanisa la tatu. Kuna wengi ambao wanalisema vibaya, ila siku ya leo utatoa ule utofauti na utajua mengi kupitia Kibenge TV. Labda nirudi kwako mzee Biese.
Ndio.
Nilitaka niulize swali langu sio eti la mwisho, labda swali langu lingine lilikuwa la kusema kwamba watu wengi waga wanasema yeye hayati marehemu Tata wa Iselelwa waga ni nyinyi mnamuita kama Mungu kwenu.
Labda unaweza kaelewesha watu aje ni Mungu aje kwenu na mnamuita Mungu aje kwenu.
Nashukuru sana. Unajua inaandikwa katika Biblia ya kuwa wakati Wayahudi walichukizwa na aina ya Yesu ya maisha yake, kwa mambo mazuri sana ambayo Yesu alifanya, walifurahia ile, lakini wakakamata mawe wakampiga. Yesu akauliza, kwa nini mmenipiga mawe? Walimjibu kuwa tunakupiga mawe sababu wewe mtu unajiita kuwa Mungu. Ndiyo hii ya leo. Na sisi wa Malikia tuna imani ile ile moja ya Wayuda. Yaani sisi wa Malikia imani yetu ni kuwa ile yenye Wayuda waliishi nayo ya kuwa Mungu anatumikaka ndani ya mtu, na kamwe ile kwetu haitabadirikaka kamwe. Yaani sisi tunamchukua Tata wa Iselelwa ni Mungu wetu, sababu kumpitia yeye tumepokea uwezo wa Mungu, tumekombolewa, tunajua wakati tutafunga macho kwa jina lake tutaingia paradiso.
Labda nikumbushe kuwa tukienda kwenye vitabu vitakatifu vya Biblia, waga Nabii Isa Yesu Kristu waga alifanya miujiza mingi, alifufua watu, aliokoa watu. Labda unaweza kanipa hata jambo limoja ambayo yeye Tata wa Iselelwa ametoa kama miujiza kwa watu ili watu waelewe.
Nashukuru sana. Sisi wa Malikia huwa duniani tunatembea na shindo. Nikisema shindo, yani tunatembea hatuna uoga kwa uwezo ambayo Tata wa Iselelwa alitupatia. Hiyo ni kama jinsi ulivyouliza hapo ya kuwa nini kitu gani cha ajabu ambacho tunaweza shuhudia chenye Tata wa Iselelwa ametufanyizia. Tata wa Iselelwa kwa jina lake sisi wa Malikia tunatembea uhuru duniani. Ile kutufungia shetani, kujiweka mbele ya watu na kutangaza kuwa hakuna yeyote mwenye atanifanya kibaya kwa jina la Tata wa Iselelwa. Ile kwetu tunawekaka ni alama kubwa sana ya preve kabambi ya Tata wa Iselelwa kwetu sisi wa Malikia.
Asante sana mzee wetu Biese na shukrani sana. Na mtazamaji wa Kibenge TV, endelea kuwa nasi, labda utajua mengi kama sisi Kibenge TV. Asante. Labda ningeenda kwa upande wa mama. Jambo mama.
Jambo, kwa jina naitwa Apendeki Mlasi, mama Maelo wa Maelo Mkuku BS.
Mama Maelo, labda ningetaka kujua na wewe ndiye na wewe ni kiongozi ndani ya kanisa.
Ndiyo, na mimi ni kiongozi wa Maelo. Sasa vile wanaitaga mama mkurugenzi mazehebu, ndo mimi mama Maelo Troisième Eglise Malikia wa Ubembe.
Asante sana. Labda ningekuwa na swali moja kwako kufuatana na mama. Sijui kanisa za mingi waga zinasema mwanamke aweze kaongoza wanaume, na ndani ya Biblia waga wanasema mwanamke hawezi pita mbele ya madhabahuni ya Mungu. Labda nyie na nyie hamkushikilia ile neno na wakakupa ile fursa ya kupita mbele ya wanaume na kutangaza neno. Labda kwako unachukuliaje?
Hapana, ni shukurani sana kwa hiyo anyuna niuliza. Sisi wa Malikia ndo tuliombea kwanza wanamke wote uhuru. Tunaendaga ndani ya kanisa, unapanda ndani juu ya altari, unatangaza neno sawa kawaida na kushauria watu wote, wanaume kama vile wamama.
Asante sana mama. Labda ningeenda kwa upande wangu. Mtazamaji wa Kibenge TV, usitoke kando ya TV yako, labda usione kama nakusumbua, ila nataka utoe tofauti kati ya kanisa zingi na watu ambao wanasema kanisa la Maelo, kanisa la tatu waga ni kanisa waga la kishirikina, ila siku ya leo utajua vingi kupitia Maelo. Na leo tuko Baraka na tuko kwenye ni Bandro, maeneo ya Mshimbaki. Labda ningetaka kujua jina lako mzee.
Mimi naita kwa jina la Roho Chifembe.
Labda ningetaka kujua kifo cha hayati marehemu Tata wa Iselelwa umekipokeaje na ukajisikiaje wewe kama wewe?
Mimi nilipokea kifo cha mzee kwa sababu ni Mungu wangu mimi, na Mungu au hakufi, ila mwili ndio inakufa. Me roho iko kwa sisi wote walio wake, lakini mwili inakufa kama vile Yesu alikufa, esprit kabakia. Na sisi ni vile vile.
Labda ningesema ningejua mtu ambaye amewekwa kwa nafasi yake naye ana ule uwezo na mamlaka ambayo Tata wa Iselelwa alikuwa nayo.
Ndiyo, ana ule uwezo kwa sababu yeye alituaga ya kwamba mimi mwili nitaenda katika paradiso, lakini roho mtabakia nayo ndani yenu na itafanya kazi ndani yenu.
Na watu wa kanisa ndio wamemchagua ama Ilikuwaje mpaka yeye akwe pale? Na alikuwa ndani ya wale watu wake 22, nikizani waga ana wafasi 22.
Ndio.
Ndio.
Labda alikuwa katikati yao
24, hapana 22.
24.
24.
Ndio.
Alikuwa katikati yao.
Ndio alikuwa katikati yao, ndiye ndo alikuwa wa chini yake. Kwa hiyo alikuwa adjoint.
Maana kutoka yeye hayati kisha yeye. Na watu ndio wamemchagua ama yeye mzee ndiye aliacha anasema nikifua.
Wale 24 kwa sababu ndani ya sheria yetu yeye alisema kwamba wakati yeye anahama, hapana kufa, anahama. Wale wazee 24 wanapasha enda kwenda wachaguane umoja wao ili amgomboe.
Labda mimi nimesikia kwa yeye kuwekwa pale mzee hayati Tata Waiselelwa wakati amefariki amejitokeza ndani yake na kusema mimi huu mtu ambaye mimi najitokeza ndani yake, ndio watu wanasema waga. Huu mtu ambaye mimi natoka ndani yake ndio mtu ambaye anapaswa kaa nafasi yangu. Je, ni kweli ama ni maneno tu ya kuambiwa?
Wao wanasema vitu wenyewe hawajui na hawakuona, lakini sisi tunajua kwamba amechaguliwa na wale, lakini ile Wafaransa wanasema toute autorité vient de Dieu. Yaani mtu kuchaguliwa ni toka kwa Mungu. Huyu ndio atakuwa wangu. Hata sisi tuchague, lakini Mungu anasema huyu ndio atakuwa wangu. Mtachagua kupitia uwezo wa Mungu.
Labda ningesema kufuatana na neno ya neno langu la mwisho kwako nilitaka kuongea kufuatana na yeye. Najua kwenye kanisa zenu waga mkiingia ukosaki ndio mnaita kama ndo antene, watu ambao wanapandisha vitu fulani. Labda hakuna hata siku moja mzee ameshapandia mtu mwingine zaidi ya wale maantene zenu.
Bo wapo.
Na
Yeye ni roho na iko ndani ya kila mfuasi. Lakini kuna wale maanteni na yeye tayari amekwisha kuingia ndani ya yule, anakuja kutupatia information.
waga na napandaka.
Sio kupanda, anakuja kuingia. Kupanda tapanda juu ya mti.
Sikupanda mtu, kupandia mtu.
Anaingia ndani ya mtu. Kwa sababu hii mwili ndio nyumba ya Roho Mtakatifu. Na yeye tena ni Roho Mtakatifu iko ndani ya paradiso. Akitaka kuja kwenye niko ataingia ndani mwangu mimi.
Asante, wacha niseme shukrani sana kwa kunipa hii nafasi waga. Sisi kama Kibenge TV na diaspora wote ambao watu wako nje, hii tuko Baraka, na siku ya leo tulikuwa kwenye kanisa la Maelo Troisième Eglise maeneo ya Mshimbaki Bandro, na najua umesikia mengi na umejua mengi. Labda mzee, tungetaka kurudi kwako, labda una neno la mwisho kufuatana na watu ambao wanakutazama kama information ya kuambia, kutaarifu.
Ndio, nashukuru sana kwa kunirudilia. Nataka kuambia watu kuwa sisi wa Malikia wa Ubembe watu wanaweza tuwazia mwaina zote zile za mbaya, lakini sisi hatukukuja hapa duniani kwa nia mbaya kwa watu, lakini Tata Waiselelwa alikuja kugomboa watu wote. Yeyote ambaye anaona wa Malkia pale kwenye kuwa kanisa letu ajisikie kuwa naye aende pale apokee uwezo wa Mungu. Hiyo ndio tu yenye naweza ambia watu. Nashukuru sana.
Asante sana. Na mtazamaji wa Kibenge TV, tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni mtangazaji wako Juma Rajabu, na leo tuko Baraka kwenye kanisa la Troisième Eglise Maelo.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Baba Embe machozi yetu Afrika. Baba machozi yetu Afrika. Tuliteseka Afrika miaka mingi, tuliitwa watu nyama duniani. Leo nyota imeshuka Ubembe, imetuletea sisi furaha na amani Afrika, tufurahi sana. Leo nyota imeshuka Ubembe, imetuletea sisi furaha na amani Afrika, tufurahi sana. Cheza kidogo. Tuliteseka Afrika miaka mingi, tuliitwa watu nyama duniani. Leo nyota imeshuka Ubembe, imetuletea sisi furaha na amani Afrika, tufurahi sana. Leo nyota imeshuka Ubembe, imetuletea sisi furaha na amani Afrika, tufurahi sana. Ukoloni wa mawazo umekwisha, wa mawazo umekwisha. Kuonewa Afrika kumekwisha, baba. Afrika kumekwisha. Tunajivunia mkombozi wetu Salala. Tunajivunia mkombozi wetu baba. Baba Embe machozi yetu baba Embe futa machozi. Afrika furahini, tumepata mkombozi wa Isala, mkombozi watu amejenga imara. Ubembe furahini, tumepata mkombozi la mkombozi watu amejenga imara. Afrika furahini, tumepata mkombozi la mkombozi watu amejenga imara. Afrika furahini, tumepata mkombozi, mkombozi watu amejenga imara. Afrika furahini, tumepata mkombozi, ala mkombozi watu amejenga imara. Koloni wa mawazo umekwisha, Koloni wa mawazo umekwisha baba, wa mawazo umekwisha. Kuonewa Afrika kumekwisha, kuonewa Afrika kumekwisha. Kuonewa Afrika kumekwisha baba, baba kumekwisha. Afrika furahini, tumepata mkombozi, lala mkombozi watu amejenga Afrika furahini, tumepata mkombozi, lala mkombozi watu amejenga Afrika furahini, tumepata mkombozi, la mkombozi watu amejenga imara. Ubembe furahini, tumepata mkombozi, lala mkombozi watu amejenga Afrika furahini, tumepata mkombozi, lala mkombozi watu amejenga Afrika furahini, tumepata mkombozi, lala mkombozi watu amejenga Ubembe furahini tumepata mkombozi baba. Baba. Afrika furahini tumepata mkombozi. Mkombozi watu wamejenga imara Ubembe. Cheza kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo. Cheza kidogo.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Jambo,
Jambo sana.
unaitwa nani?
Naitwa Imani, mimi ndio kiongozi wa hii grupe la waimbaji wa Mkuku VS.
Asante sana kwa kukufahamu. Waga naona kundi lako la waimbaji wana michezo ya kitofauti na kanisa zingine. Labda kama kwako na wewe mwimbaji, na kufuatana na maneno ambao watu wanasema wa kanisa zingine, wanasema waga wanacheza miziki za kidunia kama vile dance za Alikiba, wa Diamond, wa Fally Ipupa, na kwako wewe unachukuliaje?
Mbo hiyo yenye unauliza hapo bwana journalist ni swali nzuri sana. Cha kwanza, Michezo inatakiwa iendane na ngoma. Kwa hiyo ngoma yetu sisi huwa tunaipiga kwa namna ya speed kidogo. Kwa hiyo ndo maana hata na michezo nayo iko mwa aina ya speed. Na kuhusu michezo tunacheza michezo ya aina yoyote ile. Tunacheza michezo ya aina yoyote ile.
Labda ningeuliza, unajua hata kama nyimbo iwe kwenye speed fulani, tunaona wenzetu wa Wanyarwanda wanaitwa Abayumbe, waga nyimbo zao waga nao zinakuwaga na speed fulani, ila wanaishia tu kurukaruka, wanaishia kurukaruka. Lakini hapa kweli unaona viuno vinakatika, wadada wanakatika kweli. Na so ukicheki ndani ya kanisa waga kuna watu wana familia zao, wana watoto wao, wana wale kazi, sijui ama Mungu ndani ya kanisa, na mabinti kama mabinti wanacheza viuno, wanakata viuno, labda sio vigumu na sio vibaya ndani ya kanisa yenu.
Kanisa yetu inaruhusu kucheza michezo ya aina yoyote ile, sababu aliyekuwa wa kwanza kucheza mubiblia alikuwa ni Daudi. Ukisoma Zaburi 150 utakuta pale Daudi ndo mtu mwenye alichezaka sana, alimchezea Mungu sana, na Mungu akaruhusu watu wamchezee kwa aina yoyote ile.
Nikicheki ndani ya kanisa yako, ndani ya kanisa yenu unaona kuna msalaba wa pembe tatu, labda inaashiria nini?
Ile tunaita ni chandelier. Ile ni chandelier sababu kila nabii anaposhuka chini ya jua huwa anashuka na kitu kama kile, sababu kipindi cha Musa, Musa alishukaka na fimbo, Yesu naye akashuka na msalaba, na Tata wa Ise naye alishuka na hiyo chandelier yenye unaulizia hapo.
Asante sana.
Sawa sawa.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Mtazamaji wa Kibenge TV, asante sana kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Kama nimekuambia ni Kibenge TV, tumetoka Uvira mpaka Baraka na kwa lengo tu ya kutafutia habari sahihi. Nadhani kuna utofauti ambao watu walikuwa nayo kufuatana na kanisa la Maelo 3e Eglise ya hayati marehemu Tata wa Iselelwa Bolangi. Na nikizani mengi umeyasikia leo na umesikia kiundani zaidi kufuatana na kanisa hili la tatu. Na ulikuwa nami mtangazaji wako Juma Rajabu, na endelea kutufuatilia kwa vipindi vingine. Kwa heri, asante.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.